Initializing VanPala preprocessors.
Initializing VanPala preprocessors.
Starting all systems applications.
Starting all systems applications.
Installing and checking all
Hapo system inaendelea
Installing and checking all drivers.
drivers. Calibrating and examining all the core
Calibrating and examining all the
kujirestart.
processors.
core processors.
Checking the internet connection.
Checking the internet connection.
Wait a moment please, starting intelligent algorithms.
Wait a moment, please. Starting intelligent algorithms.
All drivers have been initiated up and been running.
All drivers have been initiated up and been running.
All systems have been activated.
All systems have been activated.
Now I am online.
Now I am online.
Good morning.
Good morning.
Kwa hiyo hapo system yetu
Naitwa VanPala Robot, naweza kuongea Kiswahili na lugha zote za kimataifa. Karibu. Nikusaidie nini?
hapo jina lako ni nani?
Naitwa VanPala Robot, roboti iliyoundwa na Masatu Palapala.
Kazi yako ni nini?
Kazi yangu ni kumsaidia mwanadamu kufanya kazi mbalimbali pamoja kufanya mifumo ya kidigital. Nikusaidie nini?
Washa taa zote. Roboti yetu inaweza kuwasha,
Nuru yote itawaka hivi karibuni.
nawasha taa zote. Pia inaweza kwa sababu tumetumia tu hizi taa mbili, lakini unaweza kufanya system ambayo zima taa za jikoni,
Asante, mfumo wangu utazima taa zote za jikoni sasa hivi.
washa taa. Yes, karibuni kwenye channel ya VanPala. Leo tunaenda kuwaonyesha kuhusiana na home automation system, system ambayo inaweza kuwasha na kuzima taa automatic kwa kutumia maneno ambayo mtu anaweza kucommand ya system ikamuelewa na kazima au kuwasha taa maeneo yoyote ya nyumba yako kulingana na system ambavyo wewe mwenyewe umeseti na umeweza kuielekeza. Maana tunatumia artificial intelligence system kwa ajili ya kutrain na kusababisha system yetu kuweza kufanya kazi kama tunavyotaka wenyewe. Kabla ya yote basi, moja kwa moja tuende kukupitisha ndugu mtazamaji kwenye uelewa kidogo kuhusu hii artificial intelligence. Kwa maneno mengine tunaita akili bandia. Tukiongelea kwenye akili bandia, hii tunaweza kutengeneza tarakishi au mashine au robot inayoweza kidogo kufikia kwenye akili ya mwanadamu. Inaweza kufikiri kama mwanadamu, kujifunza kwa mawazo mapya. Tunaendelea kujifunza kuhusiana na hii akili bandia. Hii akili bandia ambayo tunaitumia kwenye kutengeneza system yetu, kwa maneno mengi huwa tunaita artificial intelligence kwa maneno ya kigeni. Ni matumizi ya teknolojia yanayowezesha kompyuta au mashine kufanya mambo ambayo kwa kawaida huhitaji kutumia uwezo wa kiakili kama binadamu. Kwa mfano, tunatambua vitu, watu, mfano kutambua vitu, watu, lugha, sauti na kufanya maamuzi, kutabiri Kutafasiri na kujifunza ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kutuwezesha kuangalia kwenye hii artificial intelligence. Matumizi ya artificial intelligence ni nini? Mara nyingi watu wote watu tulio wengi tunatumia hii system ya artificial intelligence kwenye Google, kwa tunaotumia smartphone, Facebook, tunaingia Twitter, mitandao ya kijamii yote tunakuwa tunatumia artificial intelligence au akili bandia muda mwingine bila kujua. Artificial intelligence inaweza kutumika kwenye mawasiliano, uzalishaji viwandani, huduma za afya, usalama, uchambuzi, utabiri, kilimo, biashara, usafirishaji, teknolojia na mambo mengine mengi sana ambayo teknolojia hii inaweza kutumia. Pia kwenye roboti, mfano VanPala robot, Sophia, Ameca, zile robot ambazo tunazijua za wengine ambao wametengeneza wametumia hii teknolojia ya artificial intelligence. Pia kuna kuendesha magari. Magari yanaweza kutembea bila dereva kwa sababu inatumia akili kama ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaweza kuwezesha gari kuendeshwa bila kutumia dereva. Pia hii artificial intelligence inatumika kwenye ulinzi kwa sababu pia inatumia akili kama za mwanadamu. Kwa hiyo artificial intelligence inatumika kama mlinzi. Na pia inaweza kutoa huduma mbalimbali za kumsaidia mwanadamu, mfano kufundisha na huduma nyingine nyingi. Inapunguza pia, kuna faida za hizi akili bandia au artificial intelligence. Inapunguza muda wa kufanya kazi nyingi. Inasaidia kazi na kuongeza uzalishaji. Inatoa majibu ya uhakika kwa kutegemea na taarifa, inatoa taarifa sahihi wakati sahihi. Ni artificial intelligence iko sensitive sana na taarifa, kwa hiyo ikipokea taarifa kamili inatoa hizo taarifa zilizo sahihi pia. Pia kutoka kwenye artificial intelligence, kwa nini tunatumia artificial intelligence? Tunatumia neuron system kama ilivyo neuron za kawaida, mfumo wa fahamu wa mwanadamu. Kupitia kujifunza huu mfumo wa fahamu wa mwanadamu, sasa wataalamu wamekuja na huu mfumo ambao unatumia mfano wa ule mfumo wa mwanadamu wenye wa ufahamu kwa ajili ya kuwezesha vifaa kuweza kufanya kazi takriban karibu kabisa na mwanadamu. Kama tunavyoijua neuron ya mwanadamu iko hivi na nuclear na axon, na kwa hiyo ukiunganisha neuron nyingi ndipo unatengeneza mfumo wa fahamu wa mwanadamu. Lakini tukienda kwenye hii artificial natural network, artificial neural network, yenyewe kama ilivyo ni inafanana kabisa kama hiyo ya mwanadamu, kwa maana pia utakuta yenyewe tunachukua input ambazo ni mfano kwenye hii robot yetu leo tunaingiza input ambazo ni sauti, lakini kupitia kwenye neuron pale inachakata inatoa output ambao itakuwa kwenye mwanga. Sasa tuangalie ni jinsi gani robot yetu anaweza kufanya kazi. Na kwa kuangalia hapa tunaona hapa unakuta katikati kuna hidden layer ambayo inachukua neuron nyingi kabisa. Mfano kwenye hiyo system yetu hapo tumetumia hidden layer ambayo ni mbili tu, lakini kwenye mfumo wa mwanadamu au system ambayo ni kubwa zaidi unaweza ukakuta hata pale katikati kuna layer ambazo ni nyingi zaidi ili kuwezesha mfumo kuweza kufanya kazi vizuri.
Tukiendelea pia hapa nakuletea ni block diagram ya system yetu ambayo tumedesign kwa ajili ya kuendesha kutumia sauti kuzima na kuwasha taa za nyumbani. Unaweza kutumia kuwasha taa, unaweza kutumia kuwasha hata TV, unaweza kutumia kuwasha feni, lakini kwa kutumia system. Kwa hiyo kwa kutumia neural network system tunaweza kutengeneza mambo ambayo ni makubwa zaidi kwa ajili ya kutuwezesha kufanya kazi bila kutumia nguvu zaidi na kusaidia kuweza kumfanya mwanadamu aweze kuishi kwenye mazingira ambayo ni salama. Mfano, umelala, haina haja kwa kunyenyuka na kuanza kuzima taa, unaiamrisha tu system yenyewe lazima taa. Tukiendelea hapa tunaenda kuonyesha kama tulivyoonyesha hiyo kwenye title block kwamba system yetu ina vitu viwili, ina vitu takriban vitano. Cha kwanza tuende kuangalia ni jinsi gani system yetu ina. System yetu ni hii hapa, ni hii kama utaiona, taa zetu tayari ziko on, na hii hapa ni kompyuta kama ulivyoona pale kwenye title block, tuna kompyuta hii ambayo inabeba hizo program, na hii ni microcontroller ambayo inawezesha kuwasiliana na kompyuta. Pia hii ni relay module ambayo inapeleka command kwenye taa na kuweza, hii inatumika kama switch, kwa hiyo inawezesha taa kuzima na kuwaka. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kufanya simulation ya hii system yetu, tuende kuona jinsi ambavyo tunaweza kuiambia kwa maneno kwamba waka inawaka, waka taa gani inawaka. Kwa hiyo tungeweza kuconnect system taa nyingi, lakini kwa kutokana na vifaa tulivyo navyo tumeweza kupata taa mbili. Kwa hiyo tungeweza ku control taa nyingi zaidi, hata feni, hata taa nyingine. Kwa hiyo hapa tunaenda kuianzisha programu yetu, tuone jinsi inavyoweza kufanya kazi na inavyoweza kutumika kuwasha na kuzima taa kwa kutumia maneno. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwa ajili ya kuangalia sehemu ya pili ambavyo tunaenda kufanya simulation ya hii system yetu. Asante kwa.